Neno la Mungu linasema, tasoma mistari michache lakini wewe utasoma vifungu vingi. Aya ya kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndiyo mwaka wa kwanza wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi, nikaamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza. Aya ya 10 inasema, tena nitaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Yerusalemu na Yuda walitupwa utumwani, tena kuwa mateka wa nchi za mataifa. Yote hayo ni kwa kumkataa Bwana kuwa mfalme wao. Kwa hiyo tumeona ni namna gani jinsi ambavyo Yerusalemu ilipata kurejea tena utumwani. Yerusalemu ilipata kurejea tena utumwani. Yerusalemu ilishikiliwa na watu ambao sio tena wa Israeli. Kwa hiyo Waisraeli pamoja na kabila la Yuda wote walitupwa katika utumwa wa yule mfalme wa Babeli ajulikanaye kama Nebukadreza. Lakini yote hayo ni kwa sababu walimkataa Bwana Mungu wa majeshi asiyeonekana kuwa mfalme wao. Tulijifunza katika kipindi cha kwanza kwamba walikuwa wamedai mfalme mwanadamu ambaye anaonekana kama wao. Na ndipo hapo chanzo cha matatizo ambavyo tumeyaona katika Israeli yalipoibuka. Na mwishowe sasa wametupwa tena katika utumwa. Tulijifunza kwamba mwanzoni wana wa Israeli waliokolewa kutoka kwenye utumwa, ule wa Misri, ambapo Musa alivyokuwa akiongozwa na Mungu alipata kuwaondoa wana wa Israeli kutoka katika ule utumwa. Sasa tumeona baada ya wana wa Israeli kumkataa Mungu asiwe mfalme juu yao, wamerudi tena katika utumwa. Wamerudi tena katika utumwa. Hapo tunapata fundisho ya kwamba kuna wakati ambapo sisi tumeokolewa kutoka kwenye mikono ya adui. Kuna wakati ambapo tumeokolewa kutoka kwenye mikono ya adui, na aliyekuwa ametutoa katika mikono ya adui ni Bwana Mungu wa majeshi. Lakini kuna wakati tunajisahau, kuna wakati tunatamani kuongozwa na mwanadamu, kuna wakati tunatamani kujiongoza akili zetu, kuna wakati tunatamani kujiongoza sisi wenyewe, tusimpe Mungu nafasi. Basi hiyo ni kosa kubwa, kwa maana tunaona jinsi wana wa Israeli walivyorudia maisha ya kitumwa ya zamani. Kwa hiyo inawezekana kwamba na sisi kama tukimwacha Mungu, kama tukijisahau, au inawezekana tumejisahau, basi kuna uwezekano mkubwa kurudia maisha ya zamani. Twende tukamwombe Mungu msamaha kama pale ambapo ulikuwa umemwacha Mungu, kama ulikuwa umejisahau na sasa umesikia sauti hii na unajua kabisa kwamba ulikuwa umemwacha Mungu, basi twende tukatubu na Mungu aweze kurejea katika maisha yetu. Basi twende tukasali pamoja. Asante Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, Maana hakika tumetambua ya kuwa kwamba hakika yule anayekuacha hakika urudia katika hali yake ya zamani, na hali hiyo huwa mbaya sana. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, nawe ulipata kufundisha kwamba hakika mtu mwenye pepo akitolewa lile pepo naye akamwacha Mungu tena kwa mara nyingine, lile pepo hurudi na hali yake ya zamani, hali yake mpya inakuwa ni mbaya kuliko ile ya zamani. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba utusamehe pale ambapo tumekuwa tumejisahau, pale ambapo tumekuwa tumekuacha. Ninakusihi na kuomba utusamehe. Ninakuomba uondoe mabaya yote ambayo yalikuwa yanatufuatilia kwa sababu ya kujisahau kwetu. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba utusamehe mimi pamoja na huyu msikilizaji. Ninakuomba utufanye kuwa watoto wako upya. Ninakuomba utufanye kuwa upya. Ninakuomba utuongoze katika maisha yetu, tupate kuishi katika pendo lako, tupate kuishi katika maongozi yako, kwa maana hakika wewe ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, kumbuka ambavyo ulikuwa umetuongoza, kumbuka ambavyo ulikuwa umetuokoa katika zile siku za mwanzoni, umetutoa katika mkono wa shetani. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, ninakusihi na kuomba utuinue kwa mara ya pili. Ninakusihi na kuomba utuinue kwa mara ya pili kwa jina lako takatifu Baba Yesu Kristo. Mimi pamoja na msikilizaji, ninakuomba utuinue kwa mara ya pili. Ninakuomba utusamehe pale ambapo tumekuwa tumejisahau, tukaloea katika kujitawala sisi wenyewe. Ninakuomba utusamehe pale ambapo tumejisahau, tukawa tunajiongoza sisi wenyewe pasipo kukutanguliza wewe Baba Yesu Kristo. Ninakusihi na kuomba utusamehe. Ninakuomba utuongoze kwa mara nyingine. Ninakuomba uibuke katika maisha yetu. Ninakuomba uibuke katika maisha yetu kwa mara nyingine, kwa jina lako takatifu Baba Yesu Kristo. Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza. Asante Baba Yesu Kristo, kwa maana hakika najua unakwenda kutuongoza kwa mara nyingine tena. Asante Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, uketie mahali pa juu mbinguni. Asante kwa sifa na utukufu wako. Basi ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaomba kidogo toba, kama jinsi tulivyosoma kwamba wana wa Israeli baada ya kumsahau na baada ya kumwacha Bwana Mungu kuwa mfalme wao na kudai mfalme mwanadamu, mambo yakavurugika kabisa, na ndipo hapo wakarudi tena katika utumwa, kwa sababu walikuwa wamemwacha Bwana Mungu Mwenyezi asiwe mfalme juu yao. Basi tuendelee na fundisho letu kama jinsi linavyosema. Sasa basi tukumbuke tena, tulijifunza kwamba Bwana amesema hatampa utukufu wake mwingine. Tukumbuke tulijifunza kwamba Bwana amesema hatampa utukufu wake mwingine. Tuchunguze tena hatima ya hizi falme za Yuda na Israeli. Tumeona kwamba baada ya miaka 70 yamkini Israeli na Yuda wakawa huru, lakini sasa Danieli anatupa picha fulani juu ya uhuru wa Israeli na Yuda, ambayo Yerusalemu pia alisema katika kutabiri, ambayo Yeremia pia alisema katika kutabiri. Yeremia pia alisema katika kutabiri kwake, anadokeza kuwa Bwana asema atachipusha chipukizi la haki na jina lake ataitwa Bwana ni haki yetu. Sasa kabla hatujasonga mbele, hebu twende tukasome kitabu cha Danieli. Twende tukasome kitabu cha Danieli ili tuweze kuona Danieli alikuwa anazungumzia habari ya kitu gani. Danieli sura ya 9, Danieli sura ya 9, Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ile aya ya pili. Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi aya ya pili. Twende tukaangalie ni namna gani Danieli alipata kuandika haya mambo. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, Danieli sura ya 9, kitabu cha Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya pili. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nitarudia tena kusoma haya maandiko, ndugu msikilizaji.
ili tupate kuelewa sawa sawa. Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya pili. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ni namna gani hapa ambavyo Danieli alipata kutufunulia jambo fulani. Kwanza tunaona kwamba Danieli alikuwa akiwa na tabia ya kusoma vitabu. Danieli alikuwa ana tabia ya kusoma vitabu. Tunajifunza jambo fulani hapa kabla hatujaendelea kwenye somo letu. Tunajifunza kwamba tuwe tuna tabia ya kusoma vitabu kama Danieli ambavyo alikuwa ana tabia ya kusoma vitabu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunasoma vitabu, hasa kitabu cha Biblia, hasa kitabu cha Biblia, hasa kitabu cha Biblia na vitabu vingine ambavyo anakuwa anaandika manabii na mitume pamoja na watu mbalimbali ambao ni wa rohoni, walimu wa kiroho. Kwa hiyo tunapaswa tuwe tunasoma vitabu, kwa sababu tunapokuwa tunasoma vitabu tunapata kujifunza siri mbalimbali za ufalme wa mbinguni. Tunapata kujifunza siri mbalimbali za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tuna tabia ya kusoma vitabu mbalimbali, vitabu vya manabii, vitabu vya walimu wa kiroho wa Kikristo, Biblia pia ambao ndio unatakiwa uipe kipaumbele. Tutapata kujua siri mbalimbali ambazo Mungu anakuwa anazungumza na watu wake, kama jinsi Danieli alivyokuwa akisoma vitabu. Amesema akisoma vitabu, kwa maana ya kwamba alikuwa hajasoma Biblia tu, alikuwa amesoma vitabu mbalimbali, sio Biblia tu. Maanake kuna vitabu vya manabii, kuna vitabu vya watu mbalimbali ambao walikuwa wameshukiwa na Roho Mtakatifu, na pia kwa na sisi tunaalikwa kwamba tuwe tuna tabia ya kusoma vitabu, tuwe tuna tabia ya kusoma vitabu pia. Na hichi kitabu ambacho tunajifunza sasa kupitia hizi notes, kitabu cha Mfalme wa Israeli, kitabu cha Mfalme wa Israeli ambavyo muda si mrefu nitakwenda kukiachilia, kwa hiyo utaweza kukipata. Lakini unapaswa pia kujifunza hasasa hichi kitabu ambacho nimekiandika cha Mfalme wa Israeli. Utaenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na Mfalme wa Israeli. Utakujua siri mbalimbali katika kitabu cha Mfalme wa Israeli. Kwa hiyo tunapaswa tuwe tuna tabia ya kusoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na somo letu. Tumepata kuona jinsi gani Danieli alivyokuwa amepata kufunuliwa. Danieli kwanza alikuwa amesoma vitabu, ndipo akapata kujua kwamba wana wa Israeli baada ya kutimia miaka 70 watapatwa kuwekwa huru. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani jinsi Israeli ambavyo jinsi gani Israeli itakuwa huru. Kwa hiyo tulikuwa tumesema kwamba Bwana asema atachipusha chipukizi la haki na jina lake ataitwa Bwana ni haki yetu. Ukitaka kupata ushahidi wa mambo haya ni Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi ya 17. Tutakwenda kuisoma hiyo Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi ya 17. Kwa hiyo twende tukajiulize swali la tatu. Twende tukajiulize swali la tatu. Swali la tatu hapa linasema inaonekana huyu chipukizi atapewa mamlaka ya milele. Na kama ni hivyo, mbona alisema Bwana hatampa yeyote utukufu wake? Mbona alisema Bwana atampa yeyote utukufu wake? Nitarudia kulisoma ili swali la tatu. Swali la tatu hapa linasema inaonekana huyu chipukizi atapewa mamlaka ya milele. Atapewa mamlaka ya milele. Na kama ni hivyo, mbona alisema Bwana hatampa yeyote utukufu wake? Bwana hatampa yeyote utukufu wake. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia majibu ya hilo swali, lakini kabla hatujakwenda kuangalia majibu ya hilo swali, hebu twende tukasome hichi kifungu ambacho tumekuwa tumekiacha. Yeremia sura ya 33, Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi aya ya 17. Yeremia sura ya 33, Yeremia sura ya 33, Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi ile aya ya 17. Yeremia sura ya 33 aya ya 14 hadi aya ya 17. Neno la Mungu linasema, Yeremia sura 33 aya ya 14 hadi ya 17. Tazama, neno la Mungu linasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Ndugu msikilizaji, tumeona ni namna gani hapa Bwana anatoa ahadi ya kuchipusha chipukizi la haki, na ndiyo maana tukajiuliza swali letu hapa, inaonekana huyu chipukizi atapewa mamlaka ya milele, na kama ni hivyo, mbona alisema Bwana hatampa yeyote utukufu wake? Kwa hiyo tutakwenda kuangalia swali ambalo tumejiuliza kwamba inakuwaje hapa Bwana alisema kwamba hatampa yeyote utukufu wake, alafu tena tunaona kwamba kuna chipukizi atakuja, kuna chipukizi lingine atakuja kumuinua ambaye inaonekana kwamba atakuja kutawala milele na milele. Kabla ya kutazama jibu, hebu tuchunguze baadhi ya mambo. Kabla ya kutazama jibu, hebu tuchunguze baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipogundua miaka 70 imefika, miaka 70 imefika ya Israel na Yuda kuwa huru, alijibiwaje? Soma kitabu cha Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 20 hadi ya 27. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia ni majibu gani Danieli ambayo alikuwa ameyapata baada ya kuwa amegundua kwamba miaka ile 70 ya wana wa Israeli kuwa huru tayari ilikuwa imekwisha pita. Kwa hiyo twende tukasome hivi vifungu ili tuweze kujua ni majibu gani Danieli alikuwa amekutana nayo. Twende tukasome Danieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya pili, alafu tutaruka tutakwenda aya ya 20 hadi aya ya 27. Basi neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Yaani miaka 70. Kwa hiyo twende tukaruke, twende kwenye aya 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu wa Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, katika nyakati za taabu na baada Ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vitu vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ni namna gani jinsi Danieli alivyopokea majibu ya yale mambo ambayo alitaka kufahamu, ya kwamba miaka 70 imefika. Kwa hiyo inabidi sasa wana wa Israeli waweze kuwa huru, kwa maana walikuwa wamechukuliwa utumwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo tumeona majibu ambayo amejibiwa hapa. Maandiko yanasema kwamba Danieli alikuwa ametokewa na mtu Gabriel, lakini huyu Gabrieli si mtu kama maandiko yanavyosema, bali ni malaika, kwa sababu ukienda kusoma katika vile vitabu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kitabu cha Luka, utakuja kuona kwamba yule Gabrieli ni malaika. Utakuja kuona yule Gabrieli ni malaika. Kwa hiyo malaika Gabrieli alimtokea huyo nabii Danieli habari ya kufunguliwa au habari ya Israeli kuwa huru kwa mara nyingine tena baada ya ile miaka 70 kuisha. Na tumeona kwamba kumbe wana wa Israeli bado wataendelea kukaa katika utumwa. Wana wa Israeli bado wataendelea kukaa katika utumwa, kutawaliwa. Bado wataendelea kukaa katika utumwa, kutawaliwa mpaka pale ambapo Gabrieli yale majuma ambayo alikuwa ameyatamka, majuma 70 ambayo alikuwa ameyatamka yapate kutimia. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia yale majuma 70 ambayo ameyatamka ni majuma namna gani. Lakini tunaona hapa ili hawa wana wa Israeli waweze kuwa basi Danieli alipewa taarifa ya muda ambao Israeli na Yuda kuwekwa huru, ila mpaka anyanyuliwe mwenye kutawala mwingine ambaye ni aliye mtakatifu. Kwa hiyo tunaona hapa ili wana wa Israeli waweze kuwa huru ni mpaka anyanyuliwe, mpaka anyanyuliwe mtawala mwingine, mpaka anyanyuliwe mtawala mwingine ambaye ni aliye mtakatifu. Sasa huyu aliye mtakatifu Isaya anatueleza kuwa ni Bwana. Kwa hiyo kumbe sasa ili wana wa Israeli baada ya hayo majuma sasa ambayo malaika Gabriel alipata kumfunulia huyu nabii Danieli, Kwa hiyo malaika Gabriel alipata kumfunulia nabii Danieli kwamba mpaka aliye mtakatifu atakaponyanyuliwa, huyu mtawala mwingine ambaye aliye mtakatifu atakaponyanyuliwa, ndipo Israeli sasa itakuwa imewekwa huru. Kwa hiyo kumbe baada ya hiyo miaka 70 kuisha, baada ya miaka 70 kuisha, kwa hiyo kumbe wangeendelea kukaa katika utumwa kwa muda wa majuma 70. Majuma 70 ni tofauti na miaka 70. Kwa hiyo baada ya Danieli kusoma vitabu na kugundua kwamba miaka 70 ambao alikuwa ameitabiri yule nabii Yeremia kwamba wana wa Israeli wangewekwa huru, baada ya kusoma soma vitabu na kugundua, ndipo sasa malaika Gabriel akaja akamtokea huyu nabii Danieli na kumwambia kwamba pamoja na kwamba miaka 70 imekwisha, lakini bado wataendelea kukaa katika utumwa, na kwa muda wa majuma 70 yule aliye mtakatifu atakaponyanyuliwa ndipo wana wa Israeli watakapokuwa huru. Kwa hiyo sasa, na huyu aliye mtakatifu ni nani? Aliye mtakatifu lazima tumjue ni nani. Lakini nabii Isaya sasa anatuambia kwamba huyu aliye mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Huyu aliye mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo kumbe wana wa Israeli, tukumbuke katika kipindi cha kwanza walikuwa wamekataa kutawaliwa na Bwana Mungu wa Israeli kama mfalme asiyeonekana. Na ndipo hapo chanzo cha matatizo kimeanza mpaka wakachukuliwa tena katika utumwa. Sasa basi, kwa hiyo kumbe ili wana wa Israeli watoke tena katika ule utumwa ambao walikuwa wameurudia, ni lazima Bwana Mungu wa majeshi arudi tena kuwa kama mfalme. Ni lazima Bwana Mungu wa majeshi arudi kuwa mfalme tena juu ya Israeli, ndipo wana wa Israeli watakapokuwa huru. Kwa hiyo tunaona kwamba wana wa Israeli mwanzoni tulijifunza kwamba walikuwa ni watumwa wa Misri. Musa akaenda kuwatoa katika ule utumwa kwa mkono wa Mungu. Sasa baada ya taifa la Israeli muda mwingi kupita mpaka kwenye kipindi kile cha nabii Samueli, wakasahau kwamba Bwana Mungu wa majeshi asiyeonekana ndiye mfalme. Wakasahau kwamba Bwana Mungu wa majeshi ndiye mfalme, na hapo ndipo wakadai mfalme ambaye ni mwanadamu na anayeonekana. Wakaja wakapata Makubwa mno, na mwishowe tukaona kwamba wamechukuliwa tena katika utumwa. Sasa katika utumwa kama jinsi Yeremia nabii alivyokuwa ametabiri. Sasa ili watoke tena katika ule utumwa ambao nabii Yeremia alikuwa ametabiri, inabidi majuma 70 yapite, na Bwana Mungu wa majeshi mwenyewe atakaponyanyuliwa ndipo Israeli itakuwa huru kwa mara nyingine tena. Ili kupata ushahidi wa mambo haya kwamba huyu aliye mtakatifu ambaye ni lazima anyanyuliwe ili Israeli ipate kuwa huru, twende tukasome kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 kuanzia ile aya ya 22, kuanzia ile aya ya 22 hadi ile aya ya 25. Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 aya ile ya 22 hadi aya ya 25, hadi aya ya 25. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Ndiye awatanguaye wakuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu. Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuzia tu wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu, asema yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo utaona kumbe hapa sasa Isaya anatuambia kwamba yeye aliye mtakatifu alikuwa anaongea hayo maneno, na huyo aliye mtakatifu anaketi juu ya duara ya dunia. Na tunaona sasa kwamba huyu malaika Gabrieli alipata kwenda kumwambia nabii Danieli ya kwamba wana wa Israeli ili waweze kuwa huru kwa mara nyingine, ni lazima yeye aliye mtakatifu aweze kunyanyuliwa tena, aweze kunyanyuliwa juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo huyu aliye mtakatifu ni lazima awe mfalme, ndipo wana wa Israeli watakapokuwa huru. Na tumeona kwamba katika kitabu cha nabii Isaya aliye mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, aliye mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo tunapata picha kwamba kumbe Mungu wa majeshi, Bwana Mungu wa majeshi ni lazima atawale tena Israeli, ndipo Israeli ipate kuwa huru. Kwa hiyo ni lazima Bwana Mungu wa majeshi anyanyuliwe, ndipo wana wa Israeli watakapokuwa huru. Kwa nabii na Danieli anatueleza kuwa aliye mtakatifu atawekwa mafuta. Kwa hiyo katika yule malaika Gabriel alivyokuwa anamfunulia sasa Danieli, akamwambia kwamba yule malaika Gabriel alivyokuwa anamfunulia nabii Danieli kwa hiyo ndio maana kitabu cha Danieli anatueleza kuwa aliye mtakatifu ambaye sasa ni Bwana Mungu wa majeshi, aliye mtakatifu atawekwa mafuta. Hivyo tunatakiwa tumjue huyu aliye mtakatifu atawekwa mafuta wakati gani? Katika kufuata wakati aliyoambiwa Danieli na malaika Gabrieli. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ni wakati gani ambayo huyu aliye mtakatifu atawekwa mafuta. Danieli na malaika Gabrieli ndio walipata kutufunulia haya mambo katika kile kitabu cha Danieli. Kwa hiyo ni lazima aliye mtakatifu apate kuwekwa mafuta. Na tumeona kuwa aliye mtakatifu ni Bwana Mungu mwenyewe. Swali hapa ambayo tunakwenda kujiuliza, swali la nne.